Ili usipitwe na video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Ndugu mtazamaji, karibu tena katika channel yako pendwa ya Jraww Tz. Bana, kuna kisa hichi kuhusu Chid Benz na Harmonize bana kutupiana maneno Instagram. Dar es Salaam bana, zikiwa zimebaki siku mbili kabla ya kufanyika tamasha la Jipoze na Twist au Twist Tour la msanii Harmonize, hali imekuwa si shwari kati yake na msanii mwenzake nchini Tanzania. Tunamzungumzia Nguli Chidi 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 Dar es Salaam stand up. Ndugu mtazamaji, hilo limejitokeza jana, siku ya jana bana, January 28, baada ya Harmonize kuweka orodha ya wasanii watakao msindikiza katika tamasha hilo litakalofanyika Februari 1 mwaka 2020 uwanja wa Mwembe Yanga ambao unafanyika Dar es Salaam uliopo Tandika, huku Chid Benz akitajwa kuwa mmojawapo bwana. Hata hivyo, tangazo hilo lilipokelewa ndivyo sivyo na Chid Benz ambaye kupitia ukurasa wake wa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika haya. Sasa ndugu mtazamaji, na kuonyesha kwenye post hiyo kuhusu Chid Benz alivyoandika kwenye mtandao wake wa kijamii: sikia mdogo wangu, hii ni kazi, usichukulie poa. Hivi unatangaza kazi bila kunijulisha chochote wala kuongea na mimi. Namba yangu ni heshima ifate mkondo wake. Sijakataa wala hatujakataa, ila sijui hata malipo yakoje. No hard feeling, sipo kwenye hiyo show. Sidhani kama popote ulipo huwezi kufanya mawasiliano. Kama kweli ni kazi, piga simu bana, aliandika msanii Chid Benz, nguli wa Bongo Flava ambaye jina lake halisi ni Rashid Makwiro. Tayari Harmonize amechukua hatua ya kuondoa jina la msanii huyo katika orodha yake hiyo iliyokuwa na wasanii 9, sasa wamebaki 8. Wasanii hao waliobaki ni pamoja na Amber Lulu, Juma Nature, Mimi Mars, Young Lunya, Barnaba, Sholo Mwamba, Whozu na Country Boy. Ndugu mtazamaji, hizi ndo update ambazo tumezipata soon as possible kuhusu Chid Benz. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment kuhusu hili, kuhusu nguli wa Bongo Flava Chid Benz kuwa na visa na Harmonize na kumwambia dogo ungetakiwa ufanye communication. Wewe unaonaje kuhusu Chid Benz? Je, ni sawa au Harmonize alivyofanya kupost bila kumcheki Chid Benz na kufanya negotiation juu ya kazi? Je, ni sawa? Ndugu mtazamaji, soma comment hapo kuhusu watu walivyo comment kwenye page ya Chid Benz. Ni mimi wako Jraww, tukutane tena kwenye video nyingine. Asanteni na alamsik.